بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1446, katika darsa ya tafsiri al-Imam As-Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsiri ya Suratu An-Nazi'at, na tulifikia aya ya 15. يقول الله سبحانه وتعالى: هل أتاك حديث موسى، Je, imekufikia hadithi ya Musa? Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuzungumzia kisa cha Musa alayhi salatu wassalam, akasema hal ataka hadithu Musa, je, imekufikia hadithi ya Musa? Maana hal jaaka ayuha ar-rasul khabaru Musa ma'a rabbih wa ma'a aduwihi Fir'aun, zimekufikia ewe mtume wangu habari za Musa na Mola wake na habari za Musa na adui yake Fir'aun. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, Mola wake alipomwita katika bonde takatifu la Tuwa, wakaanza kumtajia habari hizo. Hina nadahu rabbuhu subhanahu biwadi Tuwa almutahhar, pale alipoitwa na Mola wake katika bonde la Tuwa, bonde hili takatifu. Kisha akamwambia idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firaun, hakika yeye amezidi jeuri na kibri. Idhan qala lahu fima qal, katika yale maneno aliyomwambia Allah subhanahu wa ta'ala Musa, sir ila Firaun, nenda kwa Firaun, innahu tagha ay tajawaza alhad fi adh-dhulm wal-istikbar, Firaun amepita mipaka katika dhulma na kufanya kibri. Faqul hal laka ila an tazakka, kisha umwambie, je, unapenda kujitakasa? Maana faqul lahu hal laka ya Fir'aun an tatatahhara min al-kufri wal ma'asi, je, unapenda ewe Firaun kujitakasa kutokamana na dhulma na maasi uliyokuwa nayo? Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, nami nitakuongoa ufike kwa Mola wako upate kumcha. Bimaana wa urshiduka ila rabbika alladhi khalaqaka wa ra'aka fatakhshahu fata'mala bima yurdihi watajtaniba ma yuskhituhu. Na jinsi kuongoze kwa Mola wako mlezi aliyekuumba wewe, anayekuchunga ili upate kumcha.
na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukatekeleza yale yanayomridhisha Allah na kujiepusha na yale yanayomkasirisha. Faarahu al-ayata al-kubra, basi alimuonyesha ishara kubwa. Ay faadhhara lahu Musa alayhi salam al-alamata al-'uzma ad-dalla ala annahu rasulun min rabbih, wa hiya al-yad wal-'asa. Musa alayhi salam akamdhihirishia Firaun alama kubwa inayoonyesha kuwa yeye ni mtume wa Allah aliyetumilizwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na alama yenyewe ni ya mkono na alama nyingine ni fimbo kugeuka nyoka. Akamuonyesha Firaun. Lakini Firaun alipoona ishara hizo, fakadhaba wa asa, lakini aliikadhibisha na akaasi. Maana aliona ile miujiza aliyokuja nao Musa alayhi salatu wassalam. Fama kana min Fir'aun illa annahu kadhaba bihadhihi al'alama, hakupatikana kwa Firaun isipokuwa kukadhibisha alama hizi na ishara hizi. Wa asa ma amarahu bihi Musa alayhi salam, na akayaasi yale aliyoamrishwa na Musa alayhi salam. Thumma adbara yas'a, kisha alirudi nyuma akaingia katika kufanya juhudi. Maana thumma a'rada 'anil iman bima jaa bihi Musa alayhi salam mujtahidan fi ma'siyati llahi wa mu'aradati al-haqqi, kisha akapuuza jambo la kuamini yale aliyokuja nayo Musa alayhi salam, akawa jitahidi sana katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kuipinga haki kwa kila njia aliyoweza. Fahashara fanada, akakusanya watu wengi kisha akanadi. Jamaa qaumahu wa atba'ahu limughalabati Musa alayhi salam, aliwakusanya watu wake na jamaa zake ili kutaka kumshinda Musa alayhi salam. Fanada qailan, kisha akanadi huku akisema ana rabbukumul a'la, akasema mimi ndiye Mola wenu mkuu kabisa. Ana rabbukumul a'la fala ta'ata li ghairi alaykum, kwa hivyo nyinyi hamfai kumtii yoyote isipokuwa mimi peke yangu, sababu mimi ndio Mola wenu mlezi aliyewaumba nyote nyinyi. Na jamaa zake wakamwamini. Hakuna hata mmoja alimnyosha mkono akamwambia nani namuumba babako. Hakuna mtu mmoja aliyeweza kusema kumwambia Firaun, ngoja ngoja, na babako na mamako nani anawaumba? Sasa kabla hapo alikuwa hayuko Firaun, lakini fastakhaffa qaumahu faata'uhu, aliwafanya wajinga watu wake na wao wakamtii, wakamfuata na kumkubalia maneno yake. Faqala ana rabbukumul a'la faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, basi hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamshika kumwadhibu kwa la mwisho na la mwanzo. Maana faakhadhahu Allahu fa'aqabahu fi dunya bilgharaqi fi al-bahr. Allah subhanahu wa ta'ala akampatiliza Firaun akamwadhibu hapa duniani kwa kumfisha kwenye bahari, kafa kwa maji. Wa'aqabahu fil akhirati biidkhalihi fi ashadd al'adhab, nakala al-akhirati wal-ula, bimaana aliadhibiwa mwanzo hapa duniani na kesho akhira atakuwa katika adhabu iliyokali kabisa. Bali yeye ndiye atakayeshika bendera ya kuwaingiza jamaa zake motoni. Yaqdumu qaumahu yawma alqiyamati faawradahum an-nar wa bi'sa alwird almawrud, makazi mabovu yaliyoje Atakayokwenda na watu wake, waliyadhu billah. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, kwa hakika katika haya yapo mazingatio kwa wanaoogopa. Inna fima aqabna bihi fir'aun fi dunya wal akhirah, katika kule kumuadhibu kwetu Firaun hapa duniani na kesho akhira, la mau'idha, kuna mawaidha ndani yake, liman yakhsha Allah, kwa yule anayemcha na kumwogopa Allah. Fahuwa alladhi yantafi'u bil mawa'idh, yule anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayenufaika na mawaidha. Ama asiyemcha Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukampa mawaidha hafaidiki nayo chochote. Kwa ni kwa kifupi hayo tumeeleza katika tarjama ya zile aya ambazo tutazisoma insha Allah taala leo. Nikitanguliza kabla ya kuingia kusoma maneno ya Imam Sa'di rahimahullah taala, tumetangulia katika vikao vilivyopita kusoma mwanzo wa tafsiri ya Suratu Naaziaat. Tukatangulia kutaja kuwa washirikina wa Kiquraish walikuwa wakikanusha kuwa iko siku watafufuliwa na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa ndani pia wakamkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakana hadha shay yu'dhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hili jambo likawa la muudhi sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakuna kitu kinachomuudhi mtu wa haki kama ile haki kukataliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Uhud, baada ya kupita matukio makubwa mengi, aliulizwa na Aisha radhiallahu anha juu ya siku nzito kabisa iliyompitia katika maisha yake ya da'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja vita vya Uhud ambavyo ndani yake wameuawa zaidi ya 70 katika masahaba wake. Hakutaja vita vya Badr wala hakutaja chochote kinachofungamana na vita, lakini hakusahau kile alichofanyiwa wapi? Taif. Akamwambia Aisha, siku nzito iliyonipitia mimi katika da'wa ni siku nilipokwenda Taif. Sababu Taif kule alitarajia kuwa atapata watu watakaomnusuru, lakini wakairudisha ile haki aliyokuja nayo. Haikutosha kuwa wameirudisha ile haki, pia wakamsalitishia sufaha, watu wapumbavu katika watu wao, wampige kwa mawe. Taib, nyie hamtaki kile alichokuja nacho, basi khalas, wachaneni naye. Lakini la, ile haki wameikataa, kisha juu yake wakamfanyia vile walivyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili jambo lilimtia uchungu sana, na ndivyo ilivyo mtu yoyote wa haki, hakuna kitu kinachomuumiza roho yake na moyo wake kama kuizungumza haki kisha kukatokea watu wakaikataa ile haki, pamoja na kuwa ile haki iko wazi. Ikawa hili jambo la muudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na washirikina wa Quraysh walikuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaudhi waumini pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumtuliza moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na waumini waliokuwa na yeye. Na ndio maana Allah alikuwa akiteremsha visa vya mitume kumkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa si wewe peke yako, washapita mitume wengi kabla yako. Hivi unavyofanyiwa ndivyo walivyofanyiwa wote waliopita. Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Hivyo hivyo wale waliokuwa kabla ya hao walikuwa wakitumiliziwa mitume wasema ni mchawi ama mwenda wazimu. Allah asema atawasau bi, wamehusiana. Je, kila umma ulimuhusia umma watakaokuja kuwa akitumiliziwa mtume kwenu nyinyi, semeni kuwa ni mchawi, semeni kuwa ni mwenda wazimu? Bal hum qaumun taghun, Ni watu waovu tu wa kupita mipaka katika uovu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hiki kisa ili kumtuliza moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika waumini, kama kuwakumbusha kuwa huu udhia mnaopata kutoka kwa washirikina ni udhia ambao washirikina waliokuwa kabla yao walikuwa wakiwaudhi mitume wao ninapowatumiliza, na walikuwa wakiwaudhi waumini wanaoamini pamoja na wale mitume ndio watumiliza. Kwa hivyo ni sunnatun madhiya, ni njia ambayo ishapita, ndivyo inavyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, si wa kwanza kutumilizwa, bali wametumilizwa mitume wengi kabla yake. Na waumini hawa pia ambao ni masahaba wake sio bid'an min almu'minin, sio kuwa wao ndio wa kwanza kufuata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, bali wamepita kabla yao wafuasi wa mitume. Kwa kama vile washirikina wa Kiquraish wamemkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakayakataa aliyokuja nayo, bali wakamuudhi, kadhalika ndivyo walivyofanya waliokuwa kabla yao, wakawaudhi washirikina wa kule nyuma, waumini waliokuwa pamoja na wao, na pia wakawaudhi mitume wao alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hizi aya zitakazosomwa sasa hivi ni kama pumbao la kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake, kuwa tulia roho yako, pata utulivu, si wewe wa kwanza wala masahaba sio wa kwanza katika kuudhiwa na washirikina. Huu upande mmoja. Upande mwingine ni kuwakumbusha wale washirikina kuwa ikiwa nyinyi mwajiona kuwa ni majabari, mwamuudhi mtume wangu huyu alayhi salatu wassalam, jueni kumepita watu kabla yenu walikuwa na nguvu kuliko nyinyi na nikawaangamiza. Akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Kwa hawatakuwa hawa ni wabora kuliko wale. Kumepita kina Firaun ambao walikuwa na serikali, walikuwa na jeshi, walikuwa na nchi ya kisawasawa. Wacha nyinyi Makureishi, hawana nchi, hawana jeshi lilo na mpangilio. Watu wakitaka kwenda vitani waitana itana tu, njooni bwana, vipi, twende twende twende. Kwa hiyo wenda wenda tu. Abu Jahal agote gote vijumba huko atafute wanajeshi. Firaun alikuwa na jeshi organized kabisa, hawa wanajeshi. Na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ni kama awaambia, nilimwangamiza Firaun, sembuse nyinyi watu wa Makka, muna kipi kikubwa zaidi ya wale? Kwa hiyo ikawa ni ukumbusho pia kwao, kumbukeni kuwa mimi nimemwangamiza Firaun na jeshi lake na alikuwa na nguvu. Kwa ikiwa mmemwangamiza yule, basi na nyinyi hamko mbali. Bali Makureish katika hatari kubwa zaidi. Kwa nini? Ikiwa Allah alimwadhibu Firaun kwa sababu ya Musa, basi si mbali kuadhibu Makureish kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora kuliko Musa alayhi salatu wassalam. Al-Imam As-Sa'di يقول الله تعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم، Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal ataka hadithu Musa? وهذا الاستفهام عن أمر عظيم محقق وقوعه، أي هل أتاك حديثه. Na hii istifham juu ya jambo kubwa kabisa ambalo lilitokea kweli, bimaana imekujia wewe hadithi ya Musa, kisa cha Musa umepata habari yake. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa wa huwa almahallu alladhi kallamahu Allah fihi wamtanna alayhi birrisala, pale aliponadiwa na kuitwa na Mola wake Katika bonde takatifu la Tuwa. Na bonde takatifu la Tuwa ndiyo ile sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza na Musa alayhi salatu wassalam. Musa alayhi salatu wassalam alipomkimbia Firaun akaenda Madian. Nyote mwafahamu kisa chake kirefu mpaka kufikia yule bwana kumuozesha mmoja katika binti zake wawili. Alipomuozesha Musa alayhi salatu wassalam, akakaa Musa miaka 10 amtumikia yule bwana kama walivyokubaliana katika yale makubaliano yao, ala an ta'jurani 8 hijaj fa in atmamta 10 famin indik. Suratul Qasas, Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia pale kisa cha Musa alivyowasaidia wale mabinti kuonyesha maji wanyama wao, kisa kirefu maarufu. Musa akakubaliana na yule bwana kuwa amuozeshe mmoja katika binti zake, atamfanyia kazi miaka 8, akitimiza 10 basi ni kutoka kwake yeye, ni fadhila kutoka kwake yeye amfanyie. Na sisi hatuna shaka kuwa Musa alitimiza ile miaka 10, kwa sababu bila shaka atachagua kilichokuwa bora, ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Akatamani na yeye kuona jamaa zake Misri, amemwacha mamake kule, amemwacha ndugu yake kule, kuna dadake kule, katamani kurudi kwao, ende akawasalimie jamaa zake, hata kwa kunyapanyapa. Huenda labda ile miaka 10 imepita, watu washafanya nini? Washasahau lile tukio lililotokea huko la kuua kwa bahati mbaya. Kwa katika hali ya kuwa yuarudi, ilikuwa ni usiku una baridi na kiza sana. Akaona katika bonde takatifu la Tuwa mfano wa moto wa waka. Qala li ahli imkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu 'ala an-nari huda. Angalia tafaul aliyokuwa nayo Musa, au ajidu 'ala an-nari huda, na Allah kweli akampa uongofu aliokwenda katika ile sehemu. Alipokwenda pale akazungumza kwa mara ya kwanza na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anazungumza naye moja kwa moja. Sasa kuna watu wakwambia kulikuwa na kijiti pale, kile kijiti mna nini? Kijiti cha zungumza, kijiti cha sema innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. So kuna wengine wakwambia mti ukazungumza. Hii itikadi ya Jahmiya mpaka leo iko. Jamaa wana lazima mobile inatajwa kwenye Qur'ani. Hai, inatajwa wapi mobile? Kulikuwa na kijiti pale ndo Musa alikuwa akishika. Mbona mna vitu vya vituko hivi? Kulikuwa na kijiti cha sema innani ana Allah. La, la, la. Amezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, amsikia sauti, azungumza na Allah jalla fi'ala. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Kwa alipokwenda pale katika lile bonde ambao ndio sehemu Allah alizungumza na yeye, wamtanna alayhi birrisala, na akamneemesha kwa neema ya kumpa utume, wabtaathahu bilwahyi wajtabahu, akamtuma kwa wahi kutoka kwake na kumteua Musa alayhi salatu, inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami. Wallahi ilikuwa ni fadhila kubwa sana. Wewe waonaje bwana? Akachaguliwa kuwa ni mtume, kisha azungumza na Allah birisalati wa bikalami, azungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alayhi salatu wassalam. Faqala lahu Allah akamwambia, idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firaun bwana, amepita mipaka yule katika kibri na dhulma. Ay fanhahu an tughyanihi wa shirkihi wa isyanihi, nenda kamkataze, mkanye Firaun kutokamana na kutupa mipaka kwake katika uovu na shirki aliyokuwa nayo na maasi anayoyafanya. Biqaulin layyin wa khitabin latifin, kwa maneno laini, zungumza naye kwa maneno ya upole. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka akarudi nyuma.
Huenda akaogopa. Faqul hal laka ila an tazakka, ay hal laka fi khaslatin hamidatin wa mahmadatin jamilatin yatanafasu fiha ulul albab. Je, nisikuelekeze katika sifa inayosifiwa, sifa iliyo mzuri kabisa ambao wenye akili washindania sifa hiyo? Wa hiya an tuzakkiya nafsaka wa tutahhiraha min danasi al-kufri wat-tughyan ila al-iman wal-amal as-salih, nao ni kuitakasa nafsi yako, kuisafisha kutokana na uchafu wa kufur na kutupa mipaka, uende katika kuwa na iman na matendo mema. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, ay adulluka alayhi, ni kuongoze kwa Mola wako umtambue. Wa ubayinu laka mawaqi'a ridahu min mawaqi'i sakhatihi, ni kuelekeze katika yale yanayomridhisha Allah na yale yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fatakhsha, ay fatakhsha Allah idha alimta as-sirata al-mustaqim, ili upate kumcha Allah ukishaijua njia iliyonyoka. Maneno mazuri kabisa, nataka kumuongoza katika usawa. Lakini Firaun alikuwa na hoja nyingine za ajabu sana katika yale aliyokuja nayo. Musa alipomwambia haya maneno akamwambia, alam nurabbika fina walidan walabithta fina min umrika sinin. Wewe ndio unaniambia hivyo Musa? Wewe si ulikuwa wewe mtoto mdogo, wewe umetupika sijui wapi, kwa sisi tukakulea hapa ndani. Wewe ndio waniambia maneno hayo, mtoto mdogo wewe. Na hii hoja maal asaf mpaka leo kuna watu wanayo. Akimwona yule mlinganizi kiumri ni mdogo wake, utasikia sema, we mtoto mdogo unataka kutuambia nini sisi? Mambo ya mtoto mdogo ni umri, jambo la ilmu ni kitu kingine. Ikiwa we ulicheza, mwenzako labda alikaa akasoma hata katika umri mdogo, msikilize. Ikiwa umri ulikupita, wakati ulipokupita watu walikuwa hawasomi, mwenzako akasoma akafahamu, usimdharau kwamba wewe mtoto mdogo bwana, utaniambia nini wewe? Hizo ni hoja za kifirauni, si hoja za kisheria. Na ndiyo hoja zinazungumzwa na kila mkosefu, kila mtu wa batili. Na leo wewe sikiliza lugha za kejeli zinazungumzwa na kila mtu wa bid'a, utasikia hawa watoto wadogo tu hawa. Na utaitwa mtoto mdogo wewe mpaka ufike miaka 70, wewe mtoto mdogo tu wewe. Sio fahamu? Wallahi mimi nashangaa kuna watu tuwajua vijitoto vidogo kweli, yeye ndo mtoto mdogo. Ukiwasikia kutaja kwambia wale watoto wadogo, wewe mwenyewe tunkuona bwana ukizaliwa. Yaani tuweza pichana miaka 20. Umri wetu kwa miaka 20 ndio yuwazaliwa. Pia ankuwa khurafi ati pia atumia lugha hiyo hiyo. Watoto wadogo wale. Mvi zishaanza kujaa kwenye kichwa chako, wewe tu mtoto mdogo tu wewe. Mtoto mdogo wewe. Mwangalie Sheikh Abu Hashim, mvi tupu kichwani, kichwa kizima mvi, ndevu zote mvi, na bado tu wale vijana wale. Sunna raha sana bwana, uzeeki mtu wa sunna raha sana. Hata ukawa mzee vipi wewe katika sunna waitwa kijana tu. Vijana wa siku hizi bwana, vijana wa siku hizi. Nywele zako zote ziwe nyeupe miaka 60 70, wewe vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi. Hizi ni lugha za kejeli ambazo walikuwa wakitumia Firaun. Alam nurabbika fina walidan walabithta fina min umrika sinin. Alafu kuna jingine, kama mtu tuseme kwa mfano alikuwa na matatizo huko nyuma, ule utoto na nini, pengine labda alipitia pitia matatizo matatizo mtaani huko, alikuwa akipiga ndiwa kwa watu, mama jamaa na njiwa wake asikia panda pe nani yule, kisha aje kumuona yuko juu ya mimbar, innal hamdalillah, si alikuwa akipiga madushi huyo, ndio huyo huyo, ambadilika. Firaun amwambia Musa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafir. Wewe juzi ulikuwa umeua wewe. Wewe si juzi uliua, qatalta nafsan. Ndiyo amekosea, hakukusudia, Lakini amkumbusha mambo kama, na ndivyo ilivyo leo. Kila mtu wa batil utamwona, mwangalie yule, na kama huna utabandikwa, kama huna utabandikwa. Allah musta'an. Wallahi utabandikwa mambo wewe hata kichwani hujaingia, hata hujawahi kufikiria. Usishangae mtu akaja kwambia fulani, yule alikuwa akipiga magati yule, wewe alikuwa kila marungi, hujayaona hata marungi yako vipi, avuta bangi yule, yani maneno kama hayo utabandikwa nayo. Kwa hivyo Firaun akafanya kibri, akawazungumza maneno kama hayo, akayakataa yale aliyokuja nayo Musa. Famtanaa Firaun mimma da'ahu ilayhi Musa, wa Firaun akakataa yale aliyolinganiwa na Musa. Faarahu al-ayata al-kubra, bali akataka kuonyeshwa ishara, kama kweli wewe ni mtume wa Allah, hebu tuonyeshe umekuja na nini wewe. Musa alayhi salatu wassalam akaingiza mkono wake akiutoa wang'ara, hauna tatizo lolote, ng'ara kabisa. Kisha akachukua fimbo yake akaitupa chini, ile fimbo ikageuka joka. Fa idha hiya thu'banun mubin, nyoka bwana, kutokana na fimbo imegeuka nyoka. Firaun aliingiwa na hofu sana. Afu ile nyoka alikuwa yomfuata Firaun, yuaja mpaka Musa akishika hivi yageuka tena nini? Fimbo. Haikukutosheleza kuwa ni ishara za wazi kuwa huyu ni mtume wa Allah. Na Allah alikuwa akimpa kila mtume subhanahu wa ta'ala miujiza inayolingana na hali ya watu wake wakati ule. Wakati wa Firaun ulikuwa uchawi umenoga sana, bimaana kulikuwa na wachawi wengi sana wakipenda sana mambo ya sihir, na uchawi mpaka leo upo, watu wafanya tu. Na wengi na wengi katika mashekhe wa kikhurafi sahara ni wachawi mushawidhin, sababu kwao uchawi si haramu, na nyote mwajua haya. Ndio na kutokea sijui Sheikh Sharifu, sijui Sheikh nani, wachawi tu. Na kwa wao uchawi ni kitu cha kawaida, yani hawana matatizo na hilo. Unasikia maalim yule Shamsul Maarif, yeye daima wana kile kitabu Shamsul Maarif, kitabu cha sihr na shawadha, ndio wanachotembea nacho, ni sahara. Na wewe nitaka unionyeshe mchawi mmoja katika wale wanaoitwa mawahabi, nionyeshe mmoja mmoja tu, nionyeshe yule mchawi yule ni mtu wa sunna yule, nionyeshe. Lakini nionyeshe mchawi yoyote khurafi kokote, wale wanaoitwa waganga waganga, hakuna mganga hapa kwetu isipokuwa ni khurafi. Wakhurafi bwana, makhurafi wachawi hawa. Sio na hivi aweze kujifanya Allahu Akbar, ajisikitisha, kumbe usiku mwanga, usiku apanda juu mabamba, tafuta nyota nzako zako wewe, nyota yako nyota ya nani? Kadhab ya akhi, fanya sihir. Wapigaji mabao wakubwa wao, kienda kwa kitu kimpotea, mimi nitakufanyia mambo, tasoma sijui nini, mrongo kabisa, sahir, atumia majini katika kufanya mambo yake. Na ukitaka kuwajua wengi wao utaona wale watu wa dhikiri. Wengi katika wale watu wa dhikiri za kukohoa ni washirikina tu. Yule jini amwambia, mimi nataka ufanye dhikiri, usipofanya dhikiri nitakufanya kadha wa kadha. Basi wewe washindwa. Wewe nyinyi mngelikuwa mwishi majengo nyinyi, hizi majengo majengo hizi tena, uende hivi majengo mpaka kule kuitwaje Mvita kule mbele, na sahau jina lake, Samaria huko wapi? Basi jamani, watu maskini msokaa mkamwabudu Mola wenu angalau mkaingia peponi. Maskini alafu mshirikina, khasira dunya wal akhirah. Hapa duniani mshirikina, mchawi, ana roho mbaya kweli kweli, alafu maskini hana kitu, mcharuro, hana chochote, na kesho akhira enda kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Sasa akili gani hii? Akili ya kutoka wapi? Wewe wasikia tu jirani ho Ho, kuna nini jamani? Kuna mbwa munleta nini? Ah, watu ni watu hao wasoma dhikiri. Subhanallah. Kwa hivyo wakati wa Firaun kulikuwa na wachawi wengi sana. Allah akamtumiliza mtume wake Musa alayhi salatu wassalam, akampa miujiza itakayovunja mambo ya kichawi haya. Kirusha fimbo hivi joka. Firaun tifu mbio. Nenda kasome katika Albidaya wa Nihaya. Firaun alikuwa na constipation. Unajua constipation? Imsak. Alikuwa tumbo lake aliendi miaka, apata tabu. Alivyoona joka lile la Musa siku hiyo aliarisha kweli kweli. Nenda kasome, sio namsingizia. Aliendesha kama mara 40 hivi siku moja. Ameingiwa na hofu kabisa, hofu. Na yeye alikuwa yuwajua kuwa Musa ni mkweli, si kuwa hajui. Anamlea, yomjua Musa alayhi salatu wassalam yuko vipi. Kwa hivyo faarahu al-ayata al-kubra, ay jinsu al-ayata al-kubra. Faarahu al-ayata al-kubra si maana yake ni moja peke yake, la, hii ni jinsi ya aya, lakini ziko nyingi. Fala yunafi taaddudaha, sio kuwa haziko zaidi ya moja, bali Allah amempa 9 ayat bayinat. Walaqad atayna Musa 9 ayatin bayinat fas'al bani Israil idh ja'ahum فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. Mwanzo akaanzishwa na aya mbili, miujiza miwili, ya mkono kung'ara na ya fimbo kugeuka nyoka, rushwa hivi nyoka. Fakadhaba ay bilhaqi wa asa al-amr, akakadhibisha haki iliyokuja nayo Musa alayhi salatu wassalam, kisha akaasi amri ya Musa alayhi salatu wassalam. Thumma adbara yas'a ay yajtahidu fi mubarazati alhaqi wa muharabatihi, kageuka akaanza kushindana sasa, ana bidii katika kupambana na haki. Na tuwaambia watu wote wanaopambana na haki leo, wewe huwezi kuwa kama Firauni. Wewe Firauni alikuwa na jeshi bwana, na haki ilimshinda. Haki ilimshinda, na alikuwa na jeshi na alikuwa na nguvu. Apambana na haki bwana, hakuna anayeweza kushindana na haki. Kwa akawa yuenda mbio. Na mfano wake wakati Mtume salama nani? Abu Jahal. Hata Mtume salama akamuita Firaun hadhi al-umma. Abu Jahal amfanyia bidii bwana ili ampinge Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na upande mwingine nani? Abu Lahab, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammi yake tu. Huyu ndio alikuwa na kazi, huyu alikuwa hata akimfuata njiani, akimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam aenda kuwalingania watu sokoni, abeba mawe, ana kazi huyu. Nyinyi mwafikiria mawe ambebwa leo stadium? Kuna watu wakienda stadium zile mechi za mpira, kwenye suitcase ubeba mawe. Sijui Abu Lahab alikuwa abeba kwenye kikapu, manake yomfuata nyuma, mpiga mawe, mpiga mawe, huku yomfuata, piga mawe. Mtume sallam atakuwa na damu wala hamwangalii, piga jiwe. Subhanallah, Mtume sallam hamwambii chochote, ammi yake tu. Kisha makhurafi akaja akampa maji motoni. Makhurafi asema, jua Abu Lahab anasherehekea maulidi, kwa kila Jumatatu yalitoa maji wana, mumpe nyinyi maji huyu huyo ambaye amesimama kumpinga Mtume sallam namna hii, nyinyi mwampa maji. La haula wala quwwata illa billah, sallallahu alafia. Nyinyi mpaka Abu Lahab mwamtetea bwana, sababu maulidi tu, na Abu Lahab pia atetewa. Do, nakumbuka ili jambo alizungumza mwaka jana nafikiri, tukaja tukazungumza kuhusu uongo wao. Ile klipu ilivyowekwa kwenye YouTube na mmoja katika ikhwa na video zao zilizozungumza, awalimshtaki kafungiwa, sababu hawataki watu wasikie ule ukweli. Mbona sisi mwatutukana siku zote, ushamwona mtu akishtaki? Twajua mnaoyasema ni urongo, watu watajua tu, lakini nyinyi hamtaki watu wasikie ukweli. Almuhim, kama vile wakati wa Firaun alikuwa yake mpiga vita Musa na akifanya kampeni dhidi ya Musa, pia wakati wa Mtume salamu walikuwepo watu wao. Fahashara junudahu Ay jamaahum, akakusanya jeshi lake, akakusanya pale. Fanada, kisha akanadi, faqala lahum ana rabbukumul a'la, ay faadhinu lahu au afwan faadhanu lahu wa aqarru bibatilihi hina istakhaffahum, wakatii amri yake, wakajisalimisha kwake, wakatii amri yake na kuikiri batili aliyokuja nayo, akawafanya wajinga. Na ndiyo maana Allah akasema fastakhaffa qaumahu faata'uhu, akawafanya wajinga watu wake na wao wakamtii. Innahum kanu qauman fasiqin, kwa watu bwana waovu bwana. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى، أي جعل الله عقوبته دليلا وزاجرا ومبينة لعقوبة الدنيا والآخرة. الله كجعليكم عذيب فرعون ألامة na makamio na makemeo makali, iwe ni mfano wa adhabu yake hapa duniani na kesho akhira. Bimaana kila anayetaka kuasi akumbuke hilo kuwa Firaun aliadhibiwa. Kwa hivyo wewe chunga, inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, ay fa inna man yakhsha Allah huwa alladhi yantafi'u bil ayati wal ibar, mwenye kumcha Allah ndiye anayenufaika na aya na mazingatio. Fa idha raa uqubata Fir'aun, kwa hivyo akiona namna alivyoadhibiwa Fir'aun, arafa anna kulla man takabbara wa asa wa baraza al-malik al-a'la, ajue kuwa kila atakayefanya kibri akaasi akataka kupambana na Allah subhanahu wa ta'ala, yuaqibuhu Allah, yuaqibuhu fi dunya wal akhirah, Allah tamadhibu hapa duniani na kesho akhirah. Wa amma man tarahalat khashyatu Allah min qalbihi, ama yule ambaye kumcha Allah na kumwogopa Allah kumesafiri, hana katika moyo wake, hana ucha Mungu, hana kumwogopa Allah, falau jaathu kullu ayatin lam yu'min biha, hata akiletewa ishara zote huyo haamini, haamini. Na Makuraish pia walisema hivyo hivyo, wao wataka awafanyie hivi awafanyie hivi ili wamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawataamini. Sababu subhanallah, walau fatahna alaihim baban min as-sama fadhallu fihi ya'rujun, hata wakafunguliwa milango ya mbingu wakawa wenda wakirudi kule, waenda kuona mambo ya ajabu. Laqalu inma sukirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun, swan tufanyia uchawi bwana, si kweli, sisi kweli twapanda, sisi kweli twaona. Hamtaamini hata mkafanyiwa nini. Walau annana nazzalna ilayhim almalaika wa kallamahum almauta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Hata maiti wakawazungumzia akamwambia, bwana sisi tushakufa huku kubaya, aminini nyinyi. Pia hawatoamini mpaka ataki Allah subhanahu wa ta'ala. Wakashuka malaika pia wakawaona malaika wale washuka, pia hawatoamini, watasema huyu anatufanyia kini macho. Kwa hivyo mtu ambaye moyo wake hauna uchamungu huyo hafaidiki chochote hata akaambiwa nini. Wallahu almusta'an. Kwa kifupi Allah akaeleza kisa cha Musa alayhi salatu wassalam ili iwe ni pumbao la moyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wajue kuwa hawako peke yao katika njia hiyo, bali walipita walikuwa kabla yao na ndivyo walivyoudhiwa na makafiri. Kwa hiyo fanyeni subra, fanyeni subra, wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.